Jiandae Shabiby, jiandae Mheshimiwa Salome.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii, lakini niseme tu kwamba naunga mkono bajeti ya wizara hii nyeti, lakini niruhusu basi niwapongeze Mheshimiwa Waziri, naibu makatibu wakuu, lakini nimpongeze sana Injinia Mfugale kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Tunaweza tukamwita huyu ni gwiji wa barabara na madaraja ya juu. Lakini niwapongeze sana mainjinia wa mikoa yote nchini, kwa sababu tumekuwa tukiona Mheshimiwa Rais akipita huku na huku akifungua barabara, akifungua au akiweka mawe ya msingi. Bila hawa mainjinia nafikiri kazi isingekuwa inafanyika vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana sana mameneja wa TANROADS wote wa mikoa yote Tanzania kwa kazi nzuri mnayofanya chini ya gwiji la barabara ndugu Mfugale, Injinia Mfugale. Lakini nimpongeze pia injinia wa mkoa wangu Injinia Lubida kwa kazi nzuri sana anayofanya, pamoja na kaimu injinia manager wa mkoa wa Dar es Salaam Julius Ngusa kwa kazi nzuri anazozifanya. Ombi langu la pili, la kwanza, ATCL, tumuombe CEO wa ATCL, ikiwezekana, tumeshaleta maombi upande wa kwako, tuwe na ndege ya kutoka Dodoma kwenda Mwanza, ndege ya kutoka Mwanza kuja Dodoma itasaidia sana wabunge, lakini na watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa kwanza 2006 niliuliza swali humu ndani na likajibiwa na serikali. Swali langu lilikuwa linasema hivi: je, ni lini barabara ya Magu, Bukwimba, Ngudu, Hungumalwa itajengwa kwa kiwango cha lami? Hiyo ilikuwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2016. Majibu ya serikali inasema, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2014 15, 15 16 serikali ilitenga jumla ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara yenye urefu wa kilomita 70 na taratibu za kumtafuta mhandisi mshauri zinaendelea. Baada ya kukamilika kwa usanifu na gharama za mradi huo kujulikana, serikali itatafuta fedha za kuanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, 2014 15, 15 16, 16 17, 17 18, 18 19, leo ni 19 20. Nataka nipate majibu ya serikali. Nimeona humu umetenga shilingi milioni 400, 440 kwa kilomita 10, sijui ni za nini, sielewi za changalawi au za nini. Lakini Mheshimiwa Mfugale, Mheshimiwa Mfugale engineer, najua kabisa barabara hii unaifahamu vizuri sana umuhimu wake. Ili mji wa Ngudu ufunguke, mji wa Ngudu ufunguke, barabara hii inakwenda kuunga ile barabara ya lami ya kutokea Musoma. Barabara hii ukifungua inakwenda kuunga kwenye barabara inayotokea Mwanza kwenda Shinyanga. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapunguza msongamano wa mabasi ya kwenda Mwanza, utakuwa unapunguza msongamano wa mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, badala ya kwenda Musoma, badala yake yanapitia Hungumalwa kwenda Mara. Ili tupunguze huu msongamano, barabara hii ni muhimu. Mji huu wa Ngudu umedumaa kwa sababu hakuna miundombinu ya barabara. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Mfugale, kwa utendaji wako mzuri, mpaka unapewa daraja la flyover, Mfugale flyover.
Hizo sifa unashindwa kweli kabarabara ka kilomita 74 kweli? Bwana Mfugale be Kamwene be Bwana Mfugale, Kilomita 74. Na bahati nzuri barabara hii iko kwenye ilani ya chama chetu. Barabara hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais alipokuja Ngudu wakati wa kampeni na kabla ya hapo. Barabara hii iko Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipokuja Ngudu, na kufikiri na wewe Bwana Mfugale ulikuwepo, kama ukuwepo basi mameneja wako alikuwepo. Mheshimiwa Rais aliahidi, lakini wakati huo rais wetu wa sasa ndio alikuwa waziri wa ujenzi. Sasa wazee na mimi mzee humu ndani, hata kaheshima kadogo tu Bwana Mfugale. Naomba sana barabara hii, kwa sababu barabara hii ni muhimu sana sana sana. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefungua.
Mheshimiwa Ndassa, unatakiwa unitizame mimi, sio Mfugale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, nimekuona. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ni macho tu na macho nao ya digrii 180. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe Mheshimiwa Waziri Injinia Kamwelwe. Injinia Kamwelwe, tumeshakuja, nikuja ofisini kwako kama nakumbuka, ukaniambia niandike barua pale Waterfront, nikaandika barua nikakuletea ya barabara hiyo. Sasa leo rafiki yangu Kamwelwe, Injinia Kamwelwe, unaniwekea kilomita 10 za changarawe badala ya lami, wakati barabara hii imeshafanyiwa upembuzi wa kina. Nikuombe sana Mheshimiwa Kamwelwe, na nimuombe sana, labda sasa ndio niombe kwa Mheshimiwa Rais, nikuombe Mheshimiwa Rais, barabara hii wewe unaifahamu vizuri zaidi. Nyamazeni nyinyi. Nimwombe Mheshimiwa Rais, barabara hii ni muhimu sana kwa wananchi wa wilaya ya Kwimba. Barabara hii ikitengenezwa itafungua milango ya uchumi kwenye wilaya ya Kwimba, hasa Ngudu. Barabara hii ni muhimu sana. Nikuombe sana Mheshimiwa Kamwelwe, utakaposimama kuja kuhitimisha, nikuombe sana sana nipate majibu hasa kwa barabara hii muhimu kwa wilaya ya Kwimba. Barabara hii iko kwenye ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nikuombe sana. Lakini pia tuangalie uwezekano, waheshimiwa wakubwa kabisa wa barabara, barabara ya kutoka Fulo Mantale, Mantale Nyambiti Junction. Barabara hii ni muhimu sana, inajumuisha wabunge watatu kwa maana ya majimbo matatu, jimbo la Misungwi, Sumve na Kwimba. Barabara ni muhimu sana. Barabara hii ikitengenezwa kwa kiwango cha lami, nimeshaleta mapendekezo kwenu, muangalie angalau muingize kwa mwaka ujao wa fedha, ili barabara hiyo iweze kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu inatumia pesa nyingi sana. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, barabara ya kutoka Mwanza kwenda Shinyanga boda yenye urefu wa kilomita 102 imekuwa ikitumia pesa nyingi sana za matengenezo ya mara kwa mara, na wewe unafahamu, nafikiri injinia wa mkoa anafahamu na mheshimiwa injinia wetu anafahamu. Kwa nini barabara hiyo isifumuliwe angalau hata kilomita 10 za kwanza, baadaye kilomita 10? Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.